Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kutoa bila upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3 inasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Inawezekanaje mtu kutoa mali na kujitoa mwili wake aungue moto asiwe na upendo? Hili ndio swali tunaenda kulitafakari. Naomba unifuatilie mpaka mwisho, tutapata kitu, tutaelewa kwa kina huu mstari unamaanisha nini. Tunapozungumzia mtu kutoa mali zake kuwalisha maskini na kujitoa mwili wake aungue moto, lakini anakosa upendo, tunaenda katika mifano ifuatavyo. Mtu anayetoa mali kulisha kwa mfano maskini au msiba, huku anataka apate kitu. Mfano, amepewa na masharti na mganga kwamba alishe msiba au atoe mali kuwalisha maskini ili mali yake iongezeke. Huyo ndio tunamaanisha hana upendo wa Mungu na anatoa bila upendo wa Mungu. Lakini mwingine, mtu anayetoa mali zake kuwalisha maskini, anaalika waandishi wa habari, pengine tuseme mfano ni mbunge, anaalika watu na anaweka kwenye taarifa ya habari ili ajulikane anatenda matendo mema, pengine anataka apate wapiga kura wengi wanaomchagua, lakini hakutoa kwa mahaba. Ndiye mtu anayezungumziwa hapa, ambaye anatoa mali zake kuwalisha maskini, kuwasaidia maskini, lakini hana upendo. Lakini kitu kingine, mtu tunayemwangalia hapa ni mtu anayetoa uhai wake ili apate malipo. Mfano, mtu anauza figo yake apate kupewa pesa. Huyo mtu ametoa kabisa, lakini sio kwa upendo. Na mfano mwingine, mtu anajitoa muhanga ili familia yake ipate maslahi au ukoo wake. Kama jamii ya wenzetu pale Waarabu, neno la kujitoa muhanga limekuwa utamaduni wao ili wapate kupewa mali kwa ajili ya familia na ukoo wake. Anajitoa muhanga na anakubali mwili wake ufe au aungue moto au atoe kiungo. Huyo ndiye mtu anayezungumziwa, anatoa bila upendo. Lakini pia tunazungumzia mfano mwingine, mtu ambaye anakupa kitu au mali au nyumba au gari, na ile mali ameifunga roho ya laana na mauti. Huyo mtu anatoa bila upendo, ndiye anayezungumziwa hapa. Mfano, Tunaweza tukazungumzia habari hii ambayo imeenea mtandaoni kote Tanzania, kutumia mtumishi wa Mungu mwimbaji wa gospel ambaye anajulikana kwa jina la Gozbert, ambaye alipewa gari yenye thamani kubwa na nabii mkuu, na ikaonekana ile gari ilikuja na roho ya mauti na laana na ikafunga neema ambayo Mungu alikuwa amempa. Hiyo ndiyo maana inayozungumziwa hapa, na watu hawa wapo sana, maana siku hizi shetani naye anakopi na kupesti ile kanuni ya Mungu ambayo aliwachia watu wake wa Mungu ili wapate kuitumia kuujenga ufalme wake. Kwa hiyo hii ndiyo mifano inayothibitisha kutoa lakini bila upendo. Lakini mfano mwingine, misaada hii tunayopewa kwa mfano na wazungu inakuja katika bara la Afrika. Misaada ile inatolewa kama mali, lakini ile misaada inadai kitu. Maana yake inataka kupumbaza watu wasijue hata rasilimali zilizopo katika mataifa yao. Hii nayo tunaiita katika fungu la kutoa mali pasipo upendo. Kwa hiyo hiyo yote ipo kwenye kifungu cha kutoa mali na kujitoa mtu mwili wake, lakini sio kwa upendo. Hiyo yote ipo kwenye hili fungu ambalo tumelitoa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3, inaposema kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, na tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Ujumbe huu unatuonya sisi wote ambao tunasikiliza habari hii tupate kutoa mali kwa moyo. Kuna stori moja nataka nikusimulie ambayo inahusu mtu alitoa lakini sio kwa upendo. Kuna mfalme mmoja alipata kuoteshwa ndoto kwa habari ya mtu ambaye alikuwa anamjua. Akakesha naota ndoto. Huyo mtu alikuwa anamjua, anampa zawadi na adui yake. Unaona, huyo mfalme akamuita huyo mtu ikulu. Alipomuita ikulu akasema, kijana, nimekesha katika ndoto. Ndoto hii ikanisumbua sana, nikawiwa nikuite ili nizungumze na wewe kwa moyo razi. Nimekesha nikikupa zawadi na adui yako. Nimekesha nikikupa zawadi katika ndoto na adui yako, na nikaguswa moyo wangu kwa dhamira kutoka ndani, nikaona nikuite hili nilitimize katika ulimwengu wa mwili. Akamsihi huyo kijana kwamba katika ndoto yangu nimeona nikutendee jambo zuri tu, uchague mwenyewe, ambalo adui yako nitampa mara mbili. Unaona, unajua alijibuje huyo mtu? Yule mtu alitafakari. Baada ya hapo akamwambia mfalme, nashukuru kwa zawadi. Katika ndoto yako mimi nimeteua kitu kimoja ambacho uning'oe jicho langu na utamng'oa adui yangu macho yote mawili. Unajua ni kwa nini alitamka hicho? Lengo adui yake ang'olewe macho mawili asione tena. Maana yake ni nini katika stori hii? Huyo kijana aliyeitwa na mfalme ikulu alitoa kabisa tena kiungo chake kimoja pendwa ambacho ni jicho, na alitoa kwa dhamira gani? Ili adui yake apoteze viungo viwili. Kwa hiyo tunaposoma hapa, maana yake kuna mtu anaweza akatoa mali yake ili kukufunga, au mtu akatoa hata kiungo chake au mwili wake ili kukufunga. Huko ndiko kunakomaanishwa katika kitabu na mstari huu kwamba ukitoa mali au mwili wako pasipo upendo haikufaidii kitu. Hivyo sio kila mtu Anachokitoa kimebeba roho ya upendo. Hivyo omba sana upate moyo wa kutoa kwa upendo ili upate kufanyika baraka katika kutoa kwako. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na moyo na roho ya upendo wa kimungu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.